Mkoa wa kata ya Olturoto. Bwana Yesu asifiwe. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Naitwa Dr. Johannes Lembulung Lukumay, ni daktari wa binadamu, lakini pia ni mwalimu wa madaktari wa vyuo vikuu ndani na nje ya nchi. Olturoto nafahamu vizuri changamoto zilizopo, changamoto ya maji, barabara, afya, mikopo kwa makundi maalum isiyo na riba, na mengine kama hayo. Kwa hiyo naomba ubunge, utakaponipa ridhaa ya kuwa mbunge wa Arumeru Magharibi, nitaenda kuanzisha ofisi ya mbunge. Ile ofisi ya mbunge, katibu wa mbunge atakuwa mwanasheria, na katika ile ofisi itakuwa na vitengo, na kitengo cha elimu, kuna kitengo cha maji na mazingira, kuna kitengo cha kina mama na watu wenye ulemavu na watu wengine kama hao, kuna kitengo cha kusuluhisha migogoro. Elimu, elimu, ndugu zangu, elimu ni muhimu sana katika maisha. Nitaenda kuanzisha mfuko wa elimu ambao nitahakikisha kwamba kila mtoto wa Olturoto ambaye ana uwezo wa kwenda shule anaenda shule kuanzia nasari mpaka chuo kikuu. Huo mfuko nitaenda kuchangia hela zangu binafsi. Nina wafadhili wengi, nina international NGO. NGO ni shirika lisilo la kiserikali, makao yake makuu yako Uingereza na hapa Tanzania. Kwa hiyo kwenye hilo shirika pia nitaenda kuweka hela kwenye mfuko huo. Nina pia serikali yetu tukufu na ninyi wananchi wa Olturoto, mkishaona mnakereketwa na nyinyi mtachangia kisha kwamba watoto wetu wanapata shule. Kwa nini ndugu zangu? Elimu inaondoa umaskini. Hakuna kitu kibaya kama umaskini. Nafahamu. Hebu mtu maskini asimame hapa akiongea naambiwa kaa chini. Ninaposimama hapa nasomesha watoto 89. Hao watoto 89 watu wanafikiria ni watoto yatima. Hapana. Kuna watoto yatima na kuna watoto ambao wana baba na mama lakini hawana uwezo. Uwezo wa kununua penseli, uwezo wa kununua viatu, uwezo wa kununua sare za shule. Kwa sababu nawasomesha watoto. Na mimi najua kwa sababu nimetoka kwenye mazingira hayo. Nilitoka mazingira hayo kwamba baba na mama hawana uwezo, nikasoma bila viatu mpaka darasa la 7, nilikuja kuvaa viatu nikija Ilboru, na huyu ni classmate wangu. Kwa hiyo nafahamu matatizo na bado yako mpaka leo. 2016 Daktari Magufuli aliniomba madawati 5013 kwa ajili ya watoto wasikae chini. Nilitoa madawati hayo kwa kipindi hicho 2016 ilikuwa milioni 460. Watu wangu wanaonifahamu wakasema sio wewe, pamoja na kwamba naonekana nitoe kofia. Unaona nilivyo mweusi ti, alafu nilivyo jina linapita limeandika Dr. Johannes Lembulung Lukumay na TV naonekana nasema sio wewe. Unajua kwa nini? Nimetoka kwenye ufukara. Watu wanakubandika, ukishatoka kwenye familia masikini utaendelea kuwa masikini. Kumbe si kweli. Unaweza ukawa chochote kama utafanya kazi kwa bidii na kuendelea kumwomba Mungu wako. Barabara. Ndugu zangu wana Olturoto.
Asante. Dakika 3 zimekwisha. Swali la kwanza kwa mwenye nyekundu.
Sijawahi pata barabara za lami katika wilaya yetu, katika jimbo letu. Je, leo hii tukikupa kura utatuhakikishiaje kutupa tupate barabara za lami?
Nashukuru mwenyekiti kama utaruhusu kujibu swali la mjumbe. Ni swali ni sawa. Kabla lami, hebu tuende kwa ya kawaida. Ni barabara nyingi za vijijini hasa hapo Olturoto hazipitiki. Lakini nasema kwamba hakuna wilaya yenye bahati kama wilaya yetu ya Arumeru, ambayo ni jimbo la Arumeru Magharibi ilipo. Tuna mitambo ya barabara iko pale halmashauri, imenunuliwa kwa kodi za wananchi. Mkinichagua kuwa mbunge wenu, nitaenda kuhakikisha kwamba ile mitambo inapangiwa ratiba ya kuja kutengeneza barabara za vijijini, kwa sababu fedha zipo. Kama tuliweza kununua, tutashindwa kuendesha mitambo ile? Kwa hiyo itatengeneza, kwa sababu tutaenda kutoa kipaumbele. Lakini kuhusu barabara ya lami, ndugu yangu, nategemea na mtu unachukuliaje. Ukitaka kujua watu wako makini kwa watu, chagua Dr. Johannes Lembulung Lukumay. Kwanza tutaenda kwanza naye barabara.
Swali la pili.
Nashukuru Mheshimiwa Mbunge Mtiania. Swali langu ni hili. Umezungumzia kuhusu elimu, ni jambo zuri na elimu ni ya muhimu. Ila sasa hivi tuna vijana ambao ni wasomi kwenye jimbo letu. Ni wasomi wa zaidi ya miaka labda 6-7 iliyopita, lakini still hawana ajira, ambapo hiyo inasababisha wimbi la uhalifu Na tabia za ajabu ajabu mtaani. Je, wewe kama tukikupa ubunge utafanya nini kwa ajili ya vijana kwenye nafasi ya ajira?
Nashukuru.
Jumbe. Kama nilivyosema swala ni muhimu. Nikiwa hapa kwa nafasi yangu, lakini nimefanya kazi katika serikali hii kwa zaidi ya miaka 40. Serikali kuu, serikali za mitaa, mashirika ya kimataifa, na nimewapeleka watu wengi serikalini kufanya kazi. Maji napeleka wengi ambao saa hizo mimi sio mbunge. Nikiwa na mbunge ambao nafuata sheria iliyopo. Unajua, niwaambie kitu kimoja. Kuna kitu kinaitwa lobbying. Unapopata hiyo fursa ya watu walioko katika jimbo lako, utumie nafasi kuona wahusika. Kwa mfano, kuna ajira. Kinachokufanya usimuone waziri anayehusika ukaongea naye pembeni. Lakini kwani pia usiweke utaratibu wa mipango katika jimbo lako la kuajiri watu. Kwa mfano, tunaweza pia tukapeleka watoto wetu, tukajenga kituo cha VETA kwa mfano. Tukapeleka watoto vijana wetu waliosoma ambao darasa la 7, darasa form 4, form 6, ili wakirudi wapate ajira. Unajua ukienda pale VETA anaweza hata kupaua nyumba, kutengeneza barabara, maji kwa mfano, cherehani, hizo pia ni ajira. Kwa hiyo mama wangu, ukinipa hii nafasi, nimekuambia nina kitengo. Kwenye kile kitengo changu kule kwenye ofisi ya mbunge wa jimbo watakuwepo wataalamu. Kazi yetu ni hiyo tu, kuangalia database ya watu wetu wa Arumeru, vijana ambao wamesoma chuo kikuu, diploma, form 6, form 4 na kuendelea. Naomba tu nafasi yako, na mara nyingi mimi ni mtu mtendaji kuliko kuongea.
Swali la tatu.
Kama nilivyokuambia, kuna kitengo kitakachokuwepo cha ushirika na maendeleo kwenye ofisi ya mbunge. Tutaenda kutengeneza mazingira kwanza kwa kutafuta wao vijana, tuwape daktari bingwa, tuwape tiba, peleke Sober House. Ukishapelekwa Sober House wanafundishwa, lakini tunaenda kutengeneza ajira, mikopo isiyo na riba. Kuna mikopo isiyo na riba katika halmashauri yetu. Mwaka jana ndugu zangu wamerudisha mikopo kwa sababu halmashauri tukufu wametenga vizuri, hakuna elimu iliyotolewa ili watu wajiunge kwenye makundi wapate hiyo mikopo. Kwa hiyo vijana wakakosa mkopo, kina mama wakakosa mkopo, na watu wenye ulemavu wakakosa mkopo. Kwa hiyo ni ubunifu. Naomba kura yako, wewe mbunge wako. Haya mambo kama sio tumeyaondoa, taenda kuyapunguza.
Asante, omba kura.
Ndugu zangu ni wana Olturoto, 2020 niligombea ubunge, kati ya wagombea ubunge 61 nikawa wa pili, ila nawashukuru sana kwa kura zenu na kura zijatosha. Kipindi hiki naombeni mnipe kura zote zitoshe, niende kuwakilisha kama mbunge wenu. Utakapofika Jumatatu ambayo ndio kesho, utakuta majina, kuna mtu anaitwa DR. Johannes Lembulung Lukumay. Lembulung ni wale watu wenye nundu. Hivi nina nundu? Sina. Mimi sina nundu. Lakini babu aliyemzaa baba alikuwa akitembea inalala huko. Utasahau Lembulung. Naombeni kura zenu zote ndugu zangu wa Olturoto.
Namwomba Esther.
Nawashukuru sana.